Hii imestusha kidogo baada ya mwigizaji Yusuph Mlela kushangaza mashabiki wake baada ya kuandika ujumbe wa kugusa mioyo kwenye ukurasa wake wa Instagram Septemba hii. Sasa Mlela ameomba kuwa endapo atafariki mwili wake uzikwe katika makaburi ya Kinondoni, Dar es Salaam na asisafirishwe kokote. Ujumbe huu umeibua hisia mseto kwa followers na mashabiki wake wakieleza wasiwasi na mshangao juu ya maamuzi yake. Sasa Mlela anayefahamika kwa umahiri katika tasnia ya maigizo hakutoa maelezo zaidi ya kuhusu kusema sababu ya uamuzi huo, lakini ujumbe wake umeacha gumzo kwenye Instagram. Watu wengi wameonyesha heshima na kuunga mkono maamuzi yake, huku wengi wakihoji kuhusu hali yake ya afya na sababu za kuchagua eneo la mazishi. Ujumbe huu wa Mlela unakumbusha umuhimu wa maandalizi ya mwisho ya maisha ya jinsi kila mtu anavyotamani kuheshimiwa kwa namna ya kipekee hata baada ya kufariki. Sasa mashabiki wake wanatumaini kuwa huu ni ujumbe wa tahadhari na sio dalili ya tatizo lolote kubwa. Sasa ujumbe huo wa Mlela Instagram umemwibua Idris Sultani, ambapo Idris Sultani alijibu kwa kusema, tutaendelea kuwaelekeza familia jinsi ya kutuzika tunavyotamani na tuombe tuelewane, maana tukifa huwa wana maamuzi ya hisia kali sana. Idris Sultani alisisitiza umuhimu wa kuelewa maelekezo ya marehemu kuhusu mazishi yao na changamoto zinazokabili familia wakati wa maombolezo. Sasa haya ni machache kutoka kwa Idris Sultani, lakini yote haya yametokea baada ya mwigizaji katika tasnia ya Bongo Film Tanzania Yusuph Mlela kuzungumzia siku akifariki kwamba azikwe wapi, iweje na nini na nini. Lakini sio mtu wa kwanza kuzungumza vitu hivi. Hili linatakiwa kuheshimiwa na familia na ambao si familia, kutoka kwa Yusuph Mlela. Unaonaje au unazungumziaje? Yusuph Mlela yuko sahihi au hayuko sahihi kujichagulia sehemu ya mazishi pale atakapofariki kabla ya kufariki, na ameomba iheshimiwe? Vipi familia ikienenda kinyume na yeye, wakapeleka nyumbani au wakamzika Dar es Salaam lakini sio Kinondoni, sehemu nyingine, unahisi watakuwa sahihi au hawatakuwa sahihi? Unaweza kushusha comment kupitia CFM Tanzania, langu jina ni Limi. Instagram page yangu ni limi_ip, Instagram ya CFM ni CFM Tanzania, YouTube na Instagram. Ukiingia hapo ukasubscribe, ukafollow, like na comment, utakuwa umetisha sana sana.